Miaka miwili iliyopita tulikuwa tumeanza ufugaji na namba ndogo kabisa ya kuku. Tulikuwa tunajaribu kila kitu kufanya wenyewe. Kama hapo unaona nipo juu ya miti, tulikuwa tunajenga banda kama hili hapa. Haka ni kibanda kadogo sana. Humu walikuwa wameingia saso 11 tu idadi yake kwenye hilo banda. Kama hivyo najaribu kujenga, unaona banda hapo limekamilika. Sasa mwanzo tulikuwa tukifuga kuku wa kienyeji kwa udogo sana. Kuku kama hawa jogoo unanunua, lakini nilipokutana na huyu kuku hapa niliona ni kuku ambaye amekuwa kwa haraka, amepata mwili mkubwa ndani ya muda mfupi sana, ndani ya muda mfupi, sababu huyu kuku nilimshuhudia akiwa kifaranga. Baada ya miezi kama mitatu hivi au minne hivi nikaona amekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo ulivutika, ni mtu ambaye wewe unafuga kuku wanakuwa kwa shida kwa muda mrefu, lakini unakutana na kuku ndani ya muda mfupi amekuwa mkubwa. Like unasema sasa nahitaji kuku wa aina hii ni wafuge. Of course ndio zikaanza harakati za kujenga banda kama hilo hapo, lakini like ilikuwa ni kama vile ni unapenda tu kwamba okay, nitafuga kuku wa 10 wangapi, nitaenda mbele hivyo hivyo, I will try. Baada ya banda kuisha basi kaweka kuku hao hapo, au kuku walikuwa 11 na jogoo walikuwa 9, tetea walikuwa 2. Ukiangalia hapo unaweza kuona hata fida zenyewe ni fida za vifaranga. Chini hakuna matandazo. Bwana au kuku. Na nakumbuka nilikuwa ninaamka asubuhi saa 10 kufagia hilo banda. Yaani nilikuwaga na energy fulani ambayo hata sasa hivi nikikaa mwenyewe ninasemaga kama ule moto ungerudi sasa hivi, nilikuwa yani unafanya mambo kwa sababu unapenda vile. Picha inaanza kama siku 3 hivi baada ya kuwachukua kuku wakafa huyo kuku mmoja unayemuona hapo. Nimeamka zangu asubuhi na fagio hivyo nakuta kuku amekufa. Sasa yule aliyeniuziaga kuku alikuwaga ameniambia kitu kimoja hivi, alinipaga dawa hiyo hapo unayoiona hiyo hapo. Hiyo dawa aliniambia wewe kuku akipata shida yoyote wewe mpe, au jitahidi kila baada ya wiki 2 wewe mpe tu, wape kuku, hiyo inatibu magonjwa yote ya kuku. Tena sio alinipa, tulipiga picha hapo unavyoona, mkono mmoja wa kwangu mmoja wa kwake. Tulipiga picha ili mimi nikaitafute dukani. Dawa kama hiyo ni Trima Farm. Ukiangalia sasa bei ya Trima Farm ni kama vile unaenda kununua kuku mwingine, alafu inatibu magonjwa yote. Sasa magonjwa kama vile ukosefu wa vitamin. Lakini pale nilipata hamasa kubwa sana. Kwa mara ya kwanza niliona watu wanafanya large scale. Huyu alikuwa na kuku 300 wa aina ile na alikuwa anawauza. Nilivutiwa sana na ile idadi ya kuku, yale mazingira yalivyo. Yani nilipenda sana mazingira ya kuku, jinsi anavyoishi na kuku. Yani nilikuta ni kitu ambacho kimekaa kichwani na muda wote ambacho ninakiwaza kichwani ni ile idadi ya kuku. Kwa hiyo ilikuwa inasema kama vile okay, ngoja nitajaribu, lazima nifike hapa. Kwa hiyo hapo unaweza ukajifunza kitu kwamba ingia kwenye ufugaji wa kuku bila ya kutamani mafanikio ya mtu. Unajua kuna watu huwa wanaona fulani ana pesa nyingi sana. Sasa ukienda kiundani zaidi unakuta kwamba labda anafuga kuku ndio maana anapata pesa nyingi. Kwa hiyo mtu anakuwa anatamani pesa, anakuwa anatamani kile kiwango cha mafanikio ambacho yule mtu amekifikia na anakwenda kufuga. Sasa ukiangalia hapo, tamani mazingira ya kuku, jinsi ambavyo jamaa anaishi na kuku, jinsi yani hivyo nilipenda numbers ya kuku wale na namna ambavyo jinsi anavyofuga. Kwa hiyo msukumo mkubwa ulikuwa ni kwenye Kwenye kuku zaidi. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba nita sacrifice, nitafanya kila kitu ili niweze kukuwa na mazingira kama haya. Ni kweli kabisa mtaji ni tatizo, linaweza likawa ni tatizo ambalo unaweza ukatamani kufanya kitu fulani, lakini shida ikawa ni pesa ya kuweza kuendesha kile kitu. Hii ni changamoto ambayo vijana wengi sana wanakutana nayo. Ni kweli kabisa kwamba mtaji unaweza ukawa unarani biashara inaenda, lakini unahitaji ule hapo hapo ufanye kila kitu hapo hapo. Kwa hiyo unakuta kuna muda mwingine kale kamtaji kako kanashindwa kukua, inashindwa pesa ile inashindwa kugawika, lakini hauhitaji subira ichukue nafasi sana kwako. Uwe mtu wa kusubiria, fanya kile ambacho kipo mbele yako, fanya kwa ubora na kwa usahihi zaidi, kitakupeleka mbele. Mafanikio ni kama ngazi, ukipanda ya kwanza utaiona ya pili, utaiona ya tatu, yani mpaka utafikia yale malengo yako. Usisubiri kwamba labda mpaka nipate mamilioni ya pesa ndio ninaweza nikaanza ufugaji, nikaanza kurani biashara yangu. Hapana, experience ya kweli ni kufanya kile ambacho upo nacho kwa wakati huo na kwa ubora mkubwa. Kwa mfano tu hizi picha ambazo unaziona hapa ilikuwa ni miaka miwili iliyopita, na kuku 11, kuku 11 ni kama mtaji wa 150,000 hivi ukiweka kila kitu. Ni pesa ndogo of course, lakini unaweza ukaona ni kama ungekuwa mtu wa kusema kwamba mpaka nipate pesa nyingi ndio nifuge pakubwa, ingekuwa ni ngumu sana, ingekuwa ni ngumu sana. Kila kitu kina ugumu wake. Kwa mfano hapa kwenye hii picha unavyoona, hii ni siku ambayo walikufa kuku wengi sana, walikufa kuku wengi. Unaweza ukaona mpaka hamu ya kufuga inaweza ikakutoka. Lakini kwa sababu unapenda, ni kitu ambacho unakipenda, huwezi ukakata tamaa. Alafu ni kitu ambacho hujapata msukumo labda kwamba nikatafute pesa, kuona kwamba unajua ukiingia kwenye kitu unasema kwamba mimi nataka nipate pesa, pale ambapo kinakuwa kinarudi nyuma unakuwa unaona kama vile unapoteza pesa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwako kuanza kuangalia vitu vingine ambavyo unaweza ukapata pesa bila kupoteza. KingoFarm ni biashara ya familia. Kama hivi unaweza ukaona hapo, huyo ni mke wangu. Ana mchango mkubwa sana kwenye hili shamba. Kuna vitu vingi sana ambavyo kwa pamoja tunavifanya vinafanikiwa kwa urahisi zaidi. Unahitaji, unapokuwa unafuga, unahitaji watu. Safari ya mtu mmoja ni kidogo, mimi ninasema kwamba inaweza ikawa na ugumu. Ukifanya jambo unahitaji watu. Siamini sana kama mtaji mkubwa unaweza ukawa ni kila kitu kwenye ufugaji. Lakini ninaona kama vile elimu ndio kila kitu kwenye ufugaji. Kujua namna ambavyo kuku wanafugwa, kuku wanahitaji vitu gani, ni kitu cha msingi sana. Ya hapo ukiwa vizuri kwenye elimu, ni rahisi sana kuweza kupata pesa kiurahisi kabisa na kuweza kupata faida kubwa endapo utakuwa unawajua kuku. Kwa mfano sisi binafsi tunapenda sana watu wawajue kuku vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaona tupo tuna darasa WhatsApp ambalo tunaelekeza namna ambavyo mtu anaweza akapata elimu kwa vitendo, kwa vitendo. Ikumbuke kwamba sisi tupo kwenye field, tupo shambani. Kwa hiyo tunawajua kuku vizuri kabisa. Kwa hiyo tukileta vifaranga tukamwelekeza mtu tokea siku ya kwanza unafanya hivi, na yeye anaona kabisa jinsi ambavyo tunafanya. Kwa mfano unamwelekeza mtu, unampa chanjo hivi, siku ya pili vifaranga wataamka hivi, kama vifaranga atakufa basi utaelezea kwa nini huyu kifaranga amekufa, amefanya hivi. Kwa hiyo ni vizuri sana. Tunapatikana WhatsApp kwa wale ambao watahamasika na hii huduma, unaweza ukatutafuta WhatsApp na tukakuunga kwenye kundi letu la mafunzo. Ni bei rahisi, ni shilingi 5,000. Kwa shilingi 5,000, yes, inawezekana kabisa kupata faida kubwa kwenye kuku. Unajua, kwa mfano kunaweza kukawa kuna mfugaji A na mfugaji B.
Wote wakawa wanafuga, wakaanza kufuga pamoja, wakaja kuuza soko moja, lakini mfugaji A akawa amepata faida kubwa kuliko huyu mfugaji B. Unajua kwa nini? Faida kubwa zimejificha sana kwenye elimu, kwa sababu ukiwa mfugaji au mjasiriamali, sijajua mjasiriamali wa aina yoyote ile, lakini kikubwa ambacho waga tunaona ni kupunguza matumizi. Kwa hiyo kama mfugaji A atafanikiwa kuchanganya chakula vizuri, kutumia material ya bei nafuu kwenye ufugaji wake, atapata faida kubwa ukilinganisha labda na mfugaji B ambaye ametumia gharama kubwa kwenye kuandaa kuku wake, lakini bado huyu mfugaji A alijitahidi kuweza kufikia viwango vya juu sawa na huyu mfugaji B, basi watauza bei moja, wakati huo mfugaji A atakuwa ametumia bei ndogo. Ndio maana tumehamasika sisi kama KingoFarm tuna kanuni ambazo tunawaelekeza wafugaji wengi namna ambavyo wanaweza wakatengeneza chakula chao wenyewe. Unajua, moja kati ya sehemu ya wazi kabisa ya kupunguza gharama kwenye ufugaji wa kuku ni kwenye kujitengenezea chakula wewe mwenyewe. Unaweza ukanunua chakula cha dukani bei mara tatu ya vile ambavyo ungejitengenezea wewe mwenyewe. Kwa hiyo hii ni sehemu muhimu sana kwa wafugaji wengi kuweza kupunguza gharama za ufugaji, lakini bahati mbaya pia kumekuwa kuna kanuni nyingi ambazo hazifanyi kazi. Yaani unakuta kwamba umetafuta kanuni labda ili kuku wako watage, lakini bahati mbaya imeshindwa kufanya kazi. Yaani unashindwa kupata yale matokeo. Pale unakuwa unapoteza pesa zaidi. Yaani ulitaka usave pesa, lakini matokeo yake ni kwamba unakuwa unapoteza pesa zaidi kwa sababu hupati matokeo. Hupati matokeo kama vile ulivyotaka. Kwa hiyo ndio maana KingoFarm tukaamua tutumie muda kuandaa kanuni ambazo zinaweza zikafanya kazi vizuri kabisa katika kuchanganya chakula. Na kweli tumefanikiwa tokea tuanzishe hii program ya kuuza hii kanuni, tumekuwa tukipata shuhuda nyingi sana. Watu wamekuwa wakituambia kwamba kuku wao wanataga vizuri. Tunapenda sana kuelimisha kwa sababu moja. Unajua kwenye ufugaji watu wengi sana wanapenda kufuga. Actually huwa tunaona hata wakifika hapa shambani kwetu unakuta mtu anapenda sana mazingira ya hapa, lakini shida, tatizo kubwa ni kupata taarifa sahihi za ufugaji, kupata elimu ya ufugaji. Unaweza kumpata mtu ambaye atakaa akwambie kila kitu. Kwa mfano hata sisi tulikuwa tunapata shida sana mwanzo. Unaenda kwa mfugaji lakini hakupi vitu vyote, yani hakwambii, yani anakwambia vitu vichache sana, na muda mwingine unakuta kwamba labda anakukatisha tamaa. Kwa mfano anakwambia tu wewe huwezi ukafuga, huwezi ukafanikiwa, huwezi ukalea vifaranga, wakati yeye vifaranga anaweza kulea. Ufugaji, kufuga vifaranga ni shida sana. Unakuta mtu muda mwingine anakueleza sababu hata sio za msingi sana. Unakuta mtu anakuambia kwamba kuamka usiku. Sasa what is kuamka usiku? Kwa hiyo tunapenda sana wanafamilia wa KingoFarm waongezeke. Kama kweli una ndoto na unapenda kuwa mfugaji, hivyo unaweza ukatutafuta WhatsApp kwa hii namba ili tuweze kubadilishana mawazo.
Kokwa. Eh.
Sisi bei zetu ni zinalipika 5,000 kukuunga kwenye kundi.
Kokwa.
Kanuni zetu tunauza shilingi 2,000.
Eh.
Tunawakaribisha sana kwenye kundi letu la WhatsApp kwa sababu kule huwa tunashare vitu vingi sana ambavyo vingine hapa YouTube huwezi ukaviona.
Kokwa. Eh.